Halo, Mungu akubariki. Mwombezi Pastor Godwin Ndelwa, nimekuja tena kwa ajili ya maombi na wewe. Barikiwe sana sana na kukaribisha katika maombezi haya. Hakika kuna watu wengi Mungu amewafungua. Ninakuombea nawe iwe zamu yako siku ya leo, kaone Mungu akitenda mambo makubwa. Mahali ulipo, anza na toba. Omba Mungu akurehemu kwa yale ambayo unahisi ni kikwazo mbele za Mungu. Biblia inasema kwamba angalia ni wapi ulipoanguka ukatubu. Tafsiri ya kuangalia ni wapi ulipoanguka, kwamba ukumbuke ni wapi ambapo dhambi uliitendea, ni wapi ambapo dhambi uliifanya, na katika hilo ukikumbuka utubu. Maanake kuna mwingine anatubu tu amaanishi, yani anasema tu Mungu ni rehemu, anajihesabia haki, ni kana kwamba hakuna mahali ambapo alikosea. Huenda ni wewe. Roho Mtakatifu anasema nami, kumbuka wapi ulipoanguka ukatubu, na unapotubu usirudie tena kwa njia ile ile, usirudie tena kufanya makosa mbele za Mungu. Niko tayari kukuombea, niko tayari kukuombea. Kutubu ni vema kutubu mwenyewe kwa kinywa chako. Sema Mungu akurehemu, mwambie Mungu akutakase. Tunaingia kwenye maombi mazito kidogo siku ya leo. Tunaingia kwenye maombi makubwa zaidi siku ya leo. Ninaamini kuna watu wataenda kufunguliwa. Ninaomba ukumbuke kama uko eneo ambalo wakati wa maombi pengine unaweza ukakuta umeangusha simu, au wakati wa maombi pengine unaweza ukawa hujapata utulivu mzuri. Ni vizuri kuwa eneo la utulivu na ujiconnect na maombi haya kwa njia ya imani. Jiconnect na maombezi haya kwa njia ya imani. Amini kwamba hiyo simu yako, hiyo TV yako, hicho kifaa kinachotumika kuleta sauti hii ni madhabahu, kinatumika kama madhabahu. Nami nakamata anga la mahali ulipo katika jina la Yesu Kristo. Mahali ulipo, inua mkono wako juu, inua mkono wako juu, inua mkono wako juu, reba sayaka. Inua mkono wako juu kwa imani, inua tu mkono wako, raba sayanto robo koria. Nasema katika jina la Yesu Kristo, nalifungua anga la maombezi. Nalifungua anga la maombezi. Nalifungua anga la maombezi. Asiwepo mchawi, lisiwepo pepo, usiwepo mzimu, usiwepo uganga, yasiwepo madawa yatakayozuia maombezi haya. Kila mahali ambapo sauti hii inapenya, ninaamuru kwa jina la Yesu Kristo, ardhi ya mahali hapo isikie na ijue, wakuu wa mahali hapo wasikie na wajue ya kwamba sauti ya mpako wa mafuta wa Bwana imefika na mkono wa Mungu uko juu yangu. Biblia inasema kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta, nami nimepakwa mafuta, nije mahali hapo niombe na wewe. Nimepakwa mafuta na Bwana, nije mahali hapo niombe na wewe. Najua ya kwamba wewe ni muombaji, najua ya kwamba na wewe unaomba, lakini kuna neema maalum Mungu ameachia kwa ajili ya watumishi wake, kwa ajili ya kukutoa mahali ulipo na kupeleka mahali pengine. Nami nasema kwa jina la Yesu Kristo, wacha nitumike kama Huri na Haruni kuinua mikono ya Musa ambayo ilikuwa inasubiri majibu kwa muda mrefu. Huenda huko na wewe ulikuwa unapokea majibu. Wacha nitumike kama Huri na Haruni kwa ajili ya kuinua mikono hiyo. Rebo shakarabayanta. Ninajua kwa mamlaka ambayo Mungu amenipa, natambua ninaomba na watu wa namna gani, ninajua ninaomba na watu wa namna gani, nafanya maombezi na watu wa namna gani. Kwa hiyo usishangae nikigusa maisha yako, usishangae nikigusa matatizo yako, usishangae nguvu ya Mungu ikushukia mahali ulipo, maana najua mkono wa Bwana si mfupi hata ushindwe kuokoa. Mkono wa Mungu na utoshelevu, unaweza ukafika mahali popote pale ukafanya jambo kubwa. Nifuatishe maneno haya, nisikie, nisikie. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, ninahitaji unitetee, nahitaji unifufue, nahitaji uniinue. Ninakataa kutumikishwa na adui shetani, ninakataa mateso ya kila namna. Siku ya leo ninaamuru wepesi wangu wa kiroho na kimwili uwe juu yangu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ninakiri kwa kinywa changu ya kuwa Bwana Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo. Inua mkono wako hapo hapo vizuri. Bwana Yesu, nalituma neno lako ambapo ulisema katika maandiko, Biblia inasema kwamba Mungu ulituma neno lake ili apate kutimiza. Hakuna neno la Mungu linaweza likaenda mahali lisitimize, lazima litimize. Nami umenipa neno Bwana la kuwatoa watu katika magandamizo ya dhambi. Nami umenipa neno Bwana la kuwatoa watu katika maangamizi, watu ambao wamefungwa, kuja kuwatangazia habari ya kufunguliwa kwao. Nasema kwa jina la Yesu, hapo naponisikia na kutangazia habari ya kufunguliwa na kwako siku ya leo.
Na kutangazia habari ya kufunguliwa kwako hapo ambapo naponisikia, ninaamuru kufunguliwa kwako kwa jina la Yesu Kristo. Niko naona pepo zinaachia, naona magonjwa naachia, naona uchawi unaachia, naona hila zinaachia, naona mateso naachia. Ewe roho ya giza uliyempa roho mtu huyo roho ya uoga, ninakuapisha, toesha roho ya uoga, toka roho ya hofu, toka roho ya woga na hofu, na ikemea ndani yako hiyo roho ya uoga. Ulikuwa unasikia kuogopa, ulikuwa unasikia hofu, na amuru ikuachie, na amuru ikuachie, na amuru ikuachie kwa jina la Yesu Kristo. Hayo mafarakano kwenye ndoa, hayo mabishano kwenye ndoa, hiyo roho ya ndoa kutokuwa na maelewano, na ikemea hiyo roho, toka kwa jina la Yesu. Navunja kila madhabahu za giza, navunja kila roho za uzito zichomoke mahali ulipo, nakemea hizo roho za giza, toka kwa jina la Yesu. Haya, achia saa hii, achia wepesi wa mtu huyo, achia wepesi wa maombi, achia wepesi wa neno, achia wepesi wa uelewa. Ulikofunga masikio, na amuru achia masikio hayo, achia masikio hayo kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Niko naona kuna mahali unatoka, niko naona mkono wa Bwana unashuka mahali ulipo. Nasema mkono wa Bwana ukutembelee, mkono wa Bwana ukuguse. Tembelewa na Bwana mahali ulipo, tembelewa na Bwana mahali ulipo, tembelewa na Bwana mahali ulipo. Rebo shakarabayanta, nasikia nguvu ya Bwana, nasikia nguvu ya Yesu Kristo inakutembelea. Ulipofungwa na mapepo, ulipofungwa na majini, leo unavuka kwa jina la Yesu. Kuna watu siku zao zimekamatwa, nasema kwa jina la Yesu na kwenda kufungua, na kwenda kufungua, na kwenda kufungua. Ninafungua kwa jina la Yesu. Sema napokea uponyaji, sema napokea uponyaji, sema napokea uponyaji. Pokea uponyaji, pokea uponyaji kwa kila linalokusumbua, kwa kila uzito ambao umekukamata, ukuachie, ukuachie, ukuachie kwa jina la Yesu Kristo. Pokea muujiza mwanangu, popote unaponisikia, haijalishi uko nchi gani, haijalishi uko mazingira gani, haijalishi umekatishwa tamaa kiasi gani. Nasikia umekatishwa tamaa, nasikia umeogopeshwa sana, lakini leo nasema kwa jina la Yesu, kama Mungu aishivyo, hautakufa, hautapitia hapo, hautafadhaika. Naamuru kwa jina la Yesu, hiyo safari inayozuilika kwa muda mrefu, mkono wa Bwana ukafanya wepesi. Naamuru kwa jina la Yesu, huyo mgonjwa ambaye umekuwa naye kwa muda mrefu, nasema wewe mgonjwa mahali ulipo, ikiwa sauti hii inaweza kupenya mahali popote duniani, naamuru mahali ulipo, hapo ulipolala, naamuru kuamka kwako. Hayo malazi na magonjwa yakuachie, hayo malazi na magonjwa yakuachie. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu, pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Huo upande wa kushoto unaokusumbua, ninaamuru uponyaji, naamuru uponyaji. Hizo figo kuferi, moyo kuwa mkubwa, malazi ya presha, malazi ya figo, malazi ya damu kuwa na matatizo, naamuru kwa jina la Yesu, pokea uponyaji mahali ulipo, pokea uponyaji mahali ulipo. Macho kukusumbua kwa muda mrefu, oh my God, nasikia upako, nasikia watu kufunguliwa, nasikia watu kufunguliwa. Ulikofungwa na uchawi, huo uchawi unaachia. Haijalishi ni uchawi wa wapi, uwe ni uchawi wa mafundo, uwe ni uchawi wa vyungu, uwe ni uchawi wa nazi, uwe ni uchawi wa njiani, uwe ni uchawi wa njia panda. Oh, katika leo, achia maisha mtu huyu, achia maisha mtu huyu, kwenye kazi yake, kwenye uchumi, kwenye biashara, kwenye amani ya familia. Oh my God, hizo roho za ndoto za kurudishwa nyuma, roho za ndoto za kuokota pesa, roho za ndoto za makafara, roho za ndoto za kurudishwa shule, roho za ndoto za kuibiwa, toka kwa jina la Yesu. Haya, chomoka, chomoka. Ndoto za vitisho, haya, ondoka, ondoka kwa jina la Yesu. Unaota ndoto za watu waliokufa, hiyo ni roho ya mauti, na ikemea juu ya maisha yako. Ewe roho ya mauti, achia maisha mtu huyu. Roho ya mauti, achia, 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 achia. Mahali anaposikia sauti hii, mahali sauti inapofika, na amuru kwa jina la Yesu, moto unapita, moto unapita, simu yote inakuwa moto, nyumba yote inakuwa moto, chumba hicho kinakuwa moto, moto unapita, moto unapita. Roho ya kukataliwa, na choma hilo vazi, na choma hilo vazi, na choma hilo vazi, na choma hilo vazi, vazi la aibu, vazi la aibu, vazi la mateso, vazi la mambo kuwa magumu. Kuna mambo yako yamekuwa yanasumbua kutimia kwa muda mrefu, nasema leo pokea upako, nasema leo pokea upako. Mahali unaponisikia, pokea upako, pokea kufunguliwa kwa mambo, pokea muujiza, pokea muujiza, pokea muujiza, nao ushuhudie, maana imeandikwa, nao walimshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Damu ya Yesu Kristo na ikushindie vita hiyo. Hao maadui walikoweka vitu vyao, walikoweka uzito, Walikoweka wigo ili ushindwe kufanyikiwa kwenye kampuni, kwenye biashara, kwenye safari, kwenye furaha, wakataka wafanyikiwe wao tu, wewe usifanyikiwe. Umekuwa na roho ya uchungu, uchungu umekujaa hapo ulipo, unasikia kuumia, unasikia kuteseka, umehangaika kwa muda mrefu, umefungwa na roho ya utasa, umefungwa na roho ya utasa. Pengine ni utasa wa tumbo lako, utasa wa kufanyikiwa, utasa wa bahati, utasa wa kuolewa. Nasema kwa jina la Yesu, hiyo roho na ikuachie, toka kwa jina Yesu. Hata kama ni ndugu zako amekufunga leo, wanaachia, leo wanaachia, leo wanaachia. Nakata minyororo hiyo, na ikata hiyo minyororo, shina la uchungu, shina la uchungu, toka, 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 achia saa hii, achia kwa jina la Yesu. Waachie watu hawa, achia familia hiyo, achia gari hilo, achia nyumba hiyo, achia, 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 achia hiyo biashara ambayo umeizuia kwa muda mrefu, eti siuzike, eti sipate mteja. Kwa mamlaka niliyopewa nakata, nakata mlipofunga, nafungua, nafungua hayo mafundo, hayo mafundo, hayo mafundo, nayafungua, nayafungua, nayafungua hapo ulipo, hapo ulipo. Kama kuna mahali panakusumbua, kamata. Utasikia mikono kutetemeka, utasikia mwili kutetemeka. Oh my God, ni upako unapita, ni nguvu ya Bwana inapita, ni nguvu ya Bwana inapita. Utasikia kupiga kelele, maana kuna madhabahu za mizimu zinaachia, madhabahu za uchawi zinaachia, majini, mapepo yanaachia mahali ulipo, yanaachia kwa jina Yesu. Achia, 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 achia kwa jina Yesu, achia kwa jina Yesu, achia kwa jina Yesu, achia kwa jina Yesu, achia uhuru wa mtu huyu, umemfunga kwa muda mrefu, achia, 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 achia. Nasikia upako unatembea, nasikia upako unatembea, nasikia upako unatembea, nasikia upako unatembea. Hiyo hitaji lako, hilo hitaji lako, hiyo haja moyo wako, hiyo haja moyo wako, hitaji haja moyo wako, hitaji, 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 hitaji hiyo haja moyo wako. Unataka Mungu akutendee nini? Yuko tayari wakati huu. Raba shaka rabo yanta. Nasikia watu wanachukiwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu mshukie mtu huyu, Roho Mtakatifu mjae, Roho Mtakatifu mjae. Nasikia nguvu ya Bwana, nasikia upako, nasikia Roho wa Bwana. Oh my God, nasikia nguvu ya Roho Mtakatifu, nasikia nguvu ya Roho Mtakatifu. Uliibiwa nguvu za maombi, uliibiwa nguvu za kuomba, ulikata tamaa ukasema Mungu yuko mbali, ukawa umehangaika na mambo ya kidunia, ukajichanganya. Nasikia mkono wa Bwana unapita, nasikia huruma za Bwana zinakuhurumia. Hiyo dhambi umeanguka nao kwa muda mrefu, umeiombea sana, umetubu sana. Nasikia nguvu ya rehema inapita hapo ulipo, inapita hapo ulipo, inapita hapo ulipo, inapita hapo ulipo, inapita hapo ulipo. Mungu akuhurumie, Mungu akurehemu, kama vile wenye ukoma, kama vile waliokuwa wana ukoma wakasema turehemu mwana wa Daudi, nao walipata kuponywa. Nasema leo iwe siku yako, robo shaka. Oh my dear God, nasikia uwepo wa nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa jina la Yesu nakuona unainuka, kwa jina la Yesu nakuona unafunguliwa, kwa jina la Yesu naona mkono unaachia, kwa jina la Yesu naona maumivu yanatoka, naona ganzi inatoka, hayo maumivu yanatoka, naona yanatoka, yanakuachia maumivu ya kichwa, maumivu ya shingo, maumivu ya mgongo, vitu vya kutembea tembea, hivyo vinatoka, hivyo vinatoka. Oh my God, vinatoka leo, vinatoka leo, vinatoka leo. Au uvimbe unayeyuka, yeyuka kwa jina la Yesu. Pokea muujiza, pokea muujiza, pokea muujiza. Oh Jesus, oh Jesus, niko nasikia mafunuo. Kuna namna Roho Mtakatifu ananisemesha kwa namna ya ajabu sana. Kuna namna Roho Mtakatifu ananisemesha kwa namna ya ajabu sana. Najua ninaomba na mtu, najua ninaomba na shida fulani ya mtu. Oh Jesus, chukua mafuta ya kula, mafuta ya kupikia kama yako jirani, na kama yako mbali basi hii audio utairudia tena. Utachukua mafuta ya kula, chukua mafuta ya kula. Kama unahisi mikono yako imefungwa, paka mafuta kwenye mikono, sema nafungua. Biblia inasema kwenye kitabu cha Marko sura ya 6 mstari wa 13, wakatoa pepo wengi, wakatoa pepo wengi, wakapaka mafuta watu wengi waliokuwa wagonjwa, wakawapooza. Nami siku ya leo naenda kutoa pepo nyingi sana kwa audio hii. Nami siku ya leo naenda kutoa pepo nyingi sana ambazo zimefunga maisha yako, ziwe ni pepo mahaba, ziwe ni jini mahaba, ziwe ni roho za mizimu, ziwe ni pepo za aina gani, ninaziamuru kwa jina la Yesu zikuachie kwa jina la Yesu Kristo. Na poza nayo magonjwa na yatoke kwa jina la Yesu Kristo. Nami nasema kwa jina la Yesu, chukua hayo mafuta, chukua hayo mafuta, raba sayanta rebo shaka. Kama kuna mahali pana uvimbe paka, kama kuna mahali unasikia uelewe maisha yako umekuwa unasumbuliwa, paka kichwani kidogo, paka kwenye paji la uso. Jesus, naombea mafuta kwa jina la Yesu. Nasikia nguvu na mafunuo makubwa ya Roho Mtakatifu. Kama unasikia miguu yako imefunga, paka kwenye nyayo za miguu, paka kwenye nyayo za miguu, paka mikono, paka kwenye nyayo za miguu, paka kichwani. Alafu tulia wakati wa maombi, au tulia, endelea, endelea kutulia, endelea kukataa. Kuna nira zinakatika, maana Biblia inasema kwamba mafuta huvunja nira, mafuta ukata nira. Nira ni kile kitu ambacho Funga na kukuongoza. Nasema kwa jina la Yesu Kristo, hizo nira na zikatike, hizo nira na zikatike. Hapo ulipopaka mafuta na unapopaka, nasema nira zikatike, iwe ni kwa watoto wako, iwe kwa familia yako, iwe kwa nyumba yako, iwe kwa safari yako, iwe kwa ndoto zako, iwe kwa kazi yako. Roho za giza naziona zinapasuka, naona zinakatika. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Achia kwa mara hii, achia kwa neno la Bwana, achia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Toka, achia, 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 achia wepesi wa mtu huyu, ninaamuru achia, achia, achia uzito, toka, toka kwa jina la Yesu Kristo. Rabayanta, nasikia uponyaji, pokea uzima, pokea upako, pokea uponyaji, pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Na unyosha mkono wangu huu kwa imani, na amuru uponyaji kufikie, na utuma uponyaji kwa njia ya umeme, na utuma uponyaji kwa njia ya simu, na utuma uponyaji kwa njia ya sauti, na utuma uponyaji kwa njia ya chochote kile. Uponyaji mahali ulipo, kwenye kiti ulichokaa, kwenye mahali uliposimama, kwenye usafiri, kwenye nyumba, mahali pa familia yako, mahali pa ndugu zako. Natuma uponyaji hata kwa ndugu zako wanaosumbuliwa huko mikoani, huko na nchi zingine. Natuma uponyaji mahali pote kwa jina la Yesu Kristo. Mkono wa Bwana na uwe juu yako. Nasema pokea neema, pokea muujiza, pokea muujiza, pokea wepesi, pokea uzima. Na yeyusha mateso, na yeyusha maumivu, na yeyusha hiyo shida, hicho kilichokukamata, iwe ni kichomi, iwe ni hofu, iwe ni woga, iwe ni roho ya kiburi, iwe ni roho ya kujiinua, tamaa mbaya, roho ya uzinifu, roho ya masturbation, roho ya mawazo mabaya, toka kwa jina la Yesu. Achia familia hii, achia mtu huyu, achia kwa jina la Yesu. Roho ya kuchukiwa bila sababu na ikemea na ikuachie kwa jina la Yesu Kristo. Roho za biashara kusumbua siku zote na ikemea kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya kusahau ibada, roho ya kushindwa kusimama na Mungu, roho ya kutokuwa namtolea Mungu fungu la kumi, hiyo ni roho ya giza kurudisha nyuma, na ikemea ili kutoke kwa jina la Yesu. Roho ya kupenda tu maisha yako pasipo kupenda maisha wengine, na ikemea ikuachie. Pokea neema, pokea kibali na muujiza katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Mungu akubariki. Mwombezi Pastor Godwin Ndelwa, nilikuwa ninaomba na wewe. Yako mengi naamini Mungu amekutendea. Unao ushuhuda, unayo miujiza Mungu ameifanya. Nitafute kwa namba ya WhatsApp ambayo naenda kukutajia wakati huu. Namba yangu ya WhatsApp, anza na alama ya kujumlisha 255. 255 ikimaanisha code number ya Tanzania. Alafu utafuata 682 42 27 79. Kama uko Tanzania ni 0682 42 27 79. Lakini kama uko nje ya Tanzania, anza na code number ya Tanzania ambayo ni alama kujumlisha 255. Na pia huenda ukatamani kujiunganisha na maombi haya kwa sadaka yako. Sadaka iko na nguvu sana, wengi wao wafahamu na wengi wao wanapuuzia. Maombi mengine ili uweze kufunguliwa ni lazima ujiunganishe na sadaka yako. Ina nguvu sana katika kuachilia baraka za kimungu au kusudio la kimungu au kujiunganisha na ibada. Kama uko tayari na unasikia ndani ya moyo, si lazima, lakini kama unasikia ndani ya moyo jambo hilo la msukumo, basi niambie nahitaji kujiunganisha na maombi haya kwa sadaka yangu. Niandikie message kwenye inbox yangu, nami nitakupa maelekezo namna ya kufanya. Mungu akubariki sana. Ilikuwa ni maombezi namba 12, season namba 12 ya maombezi. Tunaendelea kufanya maombezi kila siku. Ikiwa unahitaji kuendelea kupata baraka hii, basi usiache kunitafuta. Ubarikiwe.